Tunataka ninyi wana CCM wa Geita na wananchi wa Geita, kwa maendeleo mnayoyakumbuka, tupate ushindi wa heshima kwenye wilaya yetu, tupate ushindi wa heshima kwenye mkoa wetu. Leo Geita tunayoizungumza, maendeleo yako kila kona. Tunataka mtuletee viongozi watakaoungana na madiwani wetu, madiwani watakaoungana na mbunge wenu, mbunge atakayepeleka shida kwa Mheshimiwa Rais, matatizo ya watu wa Geita yaondoke. Msituletee kiongozi ambaye hajui hata anachotaka kufanya. Nimeambiwa hapa eti kuna wengine wameamua kujitoa. Hata kama wamejitoa watapigwa au watabaki ndani watapigwa, kwa sababu fomu walijaza wenyewe. Na nawaomba msijitoe, bakini, twende hadi mwisho. Huu mziki wa mwaka huu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka kuleta heshima kwenye nchi yetu, kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Hatutaki vyama vya upinzani vibinywe, wala hatutaki mtu yeyote anyanyaswe. Tunataka kila mmoja aende akafanye kazi. Na ushindi, ndugu zangu, ni watu wa Geita ni kujipanga. Ngoja niwaambie mipango ilivyo, hata wenzetu mpime mipango tulionayo kwenye mkoa wetu wa Geita. Ukiangalia kwenye maeneo yote walioweka wagombea, wao wameweka wagombea mijini, hawana shida na kura za watu wa vijijini. Ndio maana ukiangalia hapa Geita mjini tunayo mitaa 62, wameweka wagombea kote asilimia 80. Na nawaomba wagombea wote wa vyama vyote msitoe majina yenu, bakini kwenye karatasi. Ukienda kwenye vijiji, mnavyo vijiji vingi, wameweka wagombea vijijini asilimia 29 peke yake, kwa sababu hawana shida na vijiji. Ukienda kwenye vitongoji wameweka wagombea asilimia 15 peke yake, kwa sababu hawana shida na vitongoji. Wanaelea juu, wako mjini makao makuu ya wilaya, wako mjini makao makuu ya mkoa, wako kwenye majiji. Tena ukiwakuta wamenuna, wanasema eti wanataka kushinda uchaguzi. Ukiangalia mipango ya kushinda huioni, na kwa namna yoyote ile basi unasema basi pengine wamejiandaa kulalamika. Wacheni walalamike tarehe 27, kwa sababu CCM imejipanga kushinda. Niwaombe watu wa Geita, wakija wa vyama vingine wasikilizeni, wakija hapa wala msiwazomee. Najua watakuja hapa, wengine wamekunja mashati ya mikono yao, wengine watawahubiria habari ya kukunja ngumi. Ukitaka kukunja ngumi, kunja pamoja nao, lakini tarehe 27 kura yako peleka CCM. Tunataka tulete maendeleo. Na hata ukitaka kujiuliza, ukimchagua wa chama kingine akafanye nini? Hana diwani, hana mbunge, hana rais, hana ilani, anaenda kufanya nini? Ni kwenda kushangaa. Labda mnataka kuchagua mtu wa cheo cha kujitambulishia, kukiwa na msiba aseme mwenyekiti nane naliona raha. Tunataka mwenyekiti wa kufanya kazi.